يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
We praise Him, we seek His help, and we seek His forgiveness. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Ana surirtu bilikaikum. Nimefurahi sana kukutana na ndugu zangu wa Laureate na ndugu zangu Waislamu kwenye imani, na nimeanza na mukaddima maarufu ambao nahisi haina haja ya kutafsiri kwa Kiswahili, bali maneno mengi tutakayozungumza yatakuwa kwa Kiswahili. Nishukuru kwanza kwa nafasi niliyopewa. Walikuwa wananitambulisha wanasema MGENI RASMI, lakini mimi sijihesabu kama ni MGENI RASMI kwa sababu naamini niliokaa pembeni nao na waliokaa chini wana hadhi kubwa ya kuwa MGENI RASMI kuliko mimi, na mimi sijui kitu miongoni mwa watu wanaojua. Ana lastu alimu minal ulama wa ana a'lamu qalila wa antum ta'lamuna kathira. Najua kwamba mimi najua kidogo na nyinyi mnajua vingi. Yani I know nothing but you know everything. So nashukuru tu kwa hii nafasi, labda imetokea kwa bahati sijui mbaya au nzuri, kwamba leo MGENI RASMI aliyopangwa akadharurika, kwa hivyo ikabidi nipate mimi nafasi ya kuja kuzungumza na ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo natambua sana uwepo wa Sheikh Rashid Somo yangu Salim Daud ambaye ni mkuu wa kamati ya dawa hapa katika skuli ya Laureate, lakini vile vile tunaye Sheikh upande wangu wa kulia Muhammad Juma, yeye ni mwenyekiti wa kamati ya dawa. Lakini tunaye Sheikh Shamis Said Shamis, ni mkuu wa utawala ambaye yupo watatu yangu katika skuli yetu. Lakini vile vile tunaye Sheikh Abdul Majid Juma Chum, ni mkaguzi wa ndani katika skuli yetu hii pendwa. Bila kusahau nimeambiwa pia tunaye mwalimu wetu Ukhti Joha Saif Said. Allah awalipe kila laheri wote hawa na wote walioshiriki katika namna moja ama nyingine kuandaa musabaka huu, bali munakasha huu na hafla hii muhimu sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, katika masiku miongoni mwa masiku matukufu, katika wakati mtukufu, katika kila kitu kitukufu, katika Baitullahi Muqaddas, katika nyumba ya Allah tukufu. Kwa hivyo najua si jambo rahisi kuweza kulifanya jambo hili, lakini nimesikia na nimepata taarifa kwamba hili jambo limefanywa kwa pamoja, na ndio maana Mungu kaleta baraka zake na limeweza kufikia hatua hii, na kwamba hii ni mara ya nne mnafanya jambo hili. Kwa hivyo ni shukrani za dhati sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna mengi yametokea tangia asubuhi. Wale waliochelewa nadhani watakuwa wamepitwa sana. Na nafikiri siku nyingine tujitahidi kuja mapema. Asubuhi kulikuwa kuna mambo mazuri sana ambayo tuliwahi tumeyashuhudia, na wallahi ilikuwa ni ilmu ndani ya ilmu. Manake vitu vingi vimetokea kwa wakati mmoja, bali tumeona maajabu na vipawa vikubwa vya watoto wetu.
Na tumeona juhudi kubwa zinazochukuliwa na walimu wetu, maofti na maustazi wetu katika kuwalea watoto wetu. Kwa hivyo yamezungumzwa masuala mengi ya ndani ya Ramadhani, lakini masuala mengine ya ilmu na katika vitu mbalimbali. Kwa hivyo alopata kapata, alokosa kanyimwa. Kulikuwa kuna vijana 15 ambao mmoja alizungumza mafunzo katika Suratul Lailatul Qadr, na mashallah wote hawa walitamayaz na walijiachia katika lugha ya Kiingereza. Na hili kama kusisitiza wazee wangu na ndugu zangu ni kwamba hakuna jambo muhimu katika maisha haya ulimwengu huu wa sasa kama hii lugha. Tunaipenda Kiswahili, tunakipenda Kiarabu, lakini na lugha ya Kiingereza ni muhimu katika maisha yetu kwa sababu ndiyo maisha yenyewe. Kila kitu, yani kabla ya kuja kwenye Kiswahili tunasema hivi vyote tunavyotumiwa, vyombo na mambo mengine, bali huko tunapofanya kazi maofisini na sehemu nyingine zote lugha rasmi ni Kiingereza. Kwa hivyo tushukuru na kuona watoto wetu. Mimi nilikuwa najaribu kuangalia grammar, ningeweza kutoa makosa na nini, lakini makosa ni machache kuliko walipopatia. If I'm counting the percentage, basi ni 98% wamezungumza vizuri, fluently, eloquently, yani wamezungumza kwa ufasaha na kwa grammar na kwa kila kitu.
Takbir!
If kama kuna makosa na ya kibinadamu na binadamu hakuumbwa isipokuwa katika kukosea. Kwa hivyo tulipata mafunzo lesson from Suratul Lailatul Qadr, suratu manake haya, lesson from Suratu Maryam, mafunzo katika Suratu Zilzala, blessing of the Friday, yani siku ya Ijumaa. Tulizungumza hapa kuamini qadar, destiny and everything, maadili mema, good manners, Nabii Ibrahim kwenye moto, how he was preserved in the fire, maana ya Suratul Al-Bayyina, kuamini juu ya siku ya mwisho, believing the last day, doomsday, mitume ya Mwenyezi Mungu, na mwisho kufanya kazi ni ibada, ambalo ni jambo muhimu sana, maana maisha yetu yote ni ibada. Kwa hivyo wale waliochelewa wamekunwa. Kwa hivyo next year inshallah na nini, basi tujitahidi kufika mapema. Na haya yanafanyika ni kwa sababu tu ya rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni kwa sababu ya juhudi zetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha ma'al muhsinin. So those who strive in our ways, we shall guide them in our way, so that inna Allah, I mean Allah is with the doers of good. Ukisoma katika Suratul Ankabut sura ya 29 aya 69 ya mwisho kabisa, wale wote watakaofanya juhudi kwa ajili yetu tutawaongoza katika njia zetu, na hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wanaofanya mema. Kwa hivyo juhudi yoyote ambayo tunaichukua, pengine tulikuwa kabla ya hapa skuli ya Laureate ilikuwa sijui mjini wapi huko Gofu, ikaenda sijui wapi wapi, mpaka kufika hapa kupata eneo mashallah zuri. Kila siku tunapata baraka ya kukuza na kukuza. Haikuwa si sababu kwamba mmepewa sana au watu matajiri sana. Kwa sababu ya juhudi hizi Allah ameziongoza, na kwa sababu ya Qur'ani Allah atazidi kuongoza juhudi hizi, na zitakuwa bora na zitakuwa skuli bora na itakuwa yenye manufaa kwa vizazi na vizazi, hata sisi tutapokuwa hatupo. Hii ni katika mambo makubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Lakini sote tunasema kwamba tunahitaji rehma, na tumetoka katika kundi la rehma, na aliyokuwa kakosa rehma Mungu amrehemu tuseme. Maana kundi la mwenye tumesema awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqu minan niran. Yani kundi la mwanzo la siku 10 za mwanzo Ramadhani ni rehma, la pili ni maghfira, na la tatu ni kuokolewa na moto. Kwa hivyo tumetoka kwenye rehma, na rehma niwaambie ndio kila kitu katika dunia. Na rehma ni kwa sababu ya rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio tupo hapa, na ndio kwa sababu yake tumekaa tumepata utulivu kabisa. Mtume anasema majtama qaumu fi baiti min buyutillah yatluna kitab Allah wa yatadarasuna bainahum illa nazzala alayhim as-sakina wa khashiyatuhum ar-rahma Wa haffatuhumul malaika wa dhakarahumullahu fima inda, yani watu hawakai sehemu katika sehemu, bali Allah atawafunika katika rehema zake, lakini malaika watawafunika kwa mbawa zao, na Allah atawataja katika wale ambao walikuwa bora kule waliko. Kwa hivyo hizi hatukukaa bure, yani katika Qur'ani ni rehema, mtume wetu ni rehema, na hapa tuko ndani ya rehema. Mwenyezi Mungu ametujalia kwa masaa haya 6 masaba ambayo tunayatumia, basi tupo katika rehema kubwa, na katika rehema hizi sasa ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujalia tukitoka hapa tuende kupata fadhila na riski zake, kwa sababu huwezi ukapata fadhila, huwezi ukapata riski za Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kupata rehema yake. Na ndio maana unapoingia msikitini Mwenyezi Mungu anasema na Mtume ametufundisha, as'alullah rahmati, unamwambia Allahumma ftah li abwaba rahmati. Unaingia msikitini unamwambia Mwenyezi Mungu nifungulie rehema zako, na unatoka unamwambia Mwenyezi Mungu Allahumma inni as'aluka min fadli. Sasa unatoka pale kwa sababu ya kurehemewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndo unaenda kutafuta hizo fadhila unazozitaka. Lakini rehma ni kitu muhimu sana, na ndo rehma iliyotufanya sisi tumekaa hapa, rehma ya Qur'ani na rehma ya Allah ametujalia sisi kuwepo na malaika wake watukufu. Lakini si hilo tu. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna lillahi malaika, Allah na malaika wake, yatufuna fi tariqi yaltamisuna ahla dhikr, wanatembea katika njia, wanatembea sehemu tofauti, wanatafuta ahla dhikr, watu wanaofanya dhikr, yani wanaokumbuka Allah. Dhikri ni ina maana pana, isije kwa anasema kwamba dhikri la, hapana. Ukisoma Qur'ani ni dhikri, ukimkumbuka Allah ni dhikri. Yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Kwa hivyo dhikri ni kila aina. Kwa hivyo Mtume anasema kuna malaika wanatembea wanatafuta ahlu dhikr, faidha wajadu qauman, wanapowakuta watu yadhkuruna Allah, wanamtaja Allah, tanadau, wanaitana, halumu ila hajatikum, njooni njooni, mmepata kile kilichokuwa tunakitafuta. Fayaqulu Allah, Allah mwenyewe anasema ashhadukum inni kad khafartum, shuhudieni nyinyi malaika kwamba mimi nimewasamehe. Fayaqulu almalik, fayaqulu malaka min almalaik, yani atasema malaika katika miongoni mwa malaika, fahum fulan, ndani yake kuna mtu laisa minhum, sio katika wao, yani amekuja mtu hapa katika watu ambao hajaja kwa lengo la hapa. Anasema innama jaa lihaja, amekuja kwa haja nyingine. Fayaqul humul qaumu la yashka bihim jalisuhum, watu kama hao hawezi kukaa na watu kama hao. Manake huyo huyo kukaa kwake pia atapata athari, japokuwa hakukaa kwa ajili ya lengo letu, bali yeye ni katika kupata athari katika jambo hili. Kwa nini nimesema hadithi hii? Hadithi hii tunasema sasa hivi tuko katika kundi la maghfira. Tumetoka katika kundi la rehma, tumeingia katika kundi la maghfira, na watu hawajui kwamba hakuna zawadi bora. Sheikh Fahad yuko wapi? Alikuwepo yule aliyosoma Qur'an.
Sheikh Fahdi.
Sogea kidogo. Hakuna zawadi bora jamani kwa Muislamu, kwa mu'min, kwa mtu yeyote, kwa mtu yeyote duniani aliyekuja ndani ya dunia hii zaidi. Hemu tulichukue hili na tulipigie mstari, tuliandike kwa capital letters, alafu tu bold, alafu tu underline kwamba zawadi bora atakayopewa mja aliyeletwa hapa duniani kabla hata ya pepo, basi ni zawadi ya maghfira. Na hii zawadi sisi tumeipata kwa kukaa tu hapa, wala pengine mtu hajaomba maghfira, kakaa tu kusikiliza na kuona na nini na nini. Sasa nataka, unajua sisi wengi wetu tunajua lengo la swaumu. Nikimuuliza hata ndugu yangu hapa miaka miwili, yuko wapi yule Sheikh Habib alisoma, alikuwa tashjii Habib, yuko wapi Habib? Alisoma tashjii juzu moja. Nini lengo la swaumu? Kwa nini tunafunga?
Kwa nini tunafunga? Tunafunga ili tupate nini?
Haya, kuna ndugu yake anamsaidia. Habib.
Namba ya kwanza, kusamehewa madhambi yetu. Ya pili, kufungwa milango ya jahannam.
Asante. Kasema vizuri na nitaeleza kwa nini kasema vizuri. Mwingine nani anataka kujaribu? Kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum. Kwa hivyo kumbe lengo la funga ni nini? Lakini tukirejea Habib alichosema la kwanza tuchukue, hebu simama, simama wakusikie. Njoo njoo njoo. Nasogea hapa. Anasema lile kama ulivyosema mwanzo.
Kusamehewa maghfira zetu, dhambi zetu.
Haya.
Samahani.
Asante. Tumelisikia hilo. Narudisha kipaza kwa sauti kwa shehe wetu, yeye ndo alofungua musabaka huu. Anataka asome ile aya kabla ile aya tu saum. Ile aya ya mwisho inaishia vipi? Nataka uisome. Ile ya kabla ya Sheikh, ile ya nyuma ya vizuri, ndio maana nikamwita aje tusaidie. Kwa hivyo sisi tumefocus sana katika aya tu saum, hatujafocus katika aya iliyopita kabla yake. Hii aya ilikuwa inazungumzia masuala ya wasia na nini, lakini Mwenyezi Mungu akaishia hii aya akasema inna Allaha, na nyote mkichukua msahafu mtaangalia aya 182, inna Allaha ghafurur rahim. Hii aya kabla aya tusawm, Mwenyezi Mungu anasema yeye ni nani? Ghafur Rahim. Kwa sababu wengi wetu tunadhani kwamba tunafunga ili tuwe wacha Mungu, which is very correct, kwamba tunafunga ili tuwe wacha Mungu, lakini kuna yani yufassiru alqur'ana bilquran, na kuna alaka baina alaya wal aya. Sio tu uchukue aya moja ukasema umemaliza kazi yako tayari. Kwa hivyo aya kabla ya aya tusaumu, kwamba tunaambiwa tufunge, Mwenyezi Mungu anasema yeye ni nani? Ghafurur Rahim. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema man swama Ramadhan iman wa ihtisaban ma natija ghufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara. Kumbe natija sio kuwa tu ucha Mungu. Tunafunga mbali na mengi ambayo yalikuwa kwenye siamu, kubwa kabisa ni kuwa kusamehewa sisi madhambi yetu. Na hii imeanza hapa, bali haijaanza hapa na haijaishia hapa. Kwa hivyo utashangaa kwa nini iwe hivyo. Utashangaa kwa nini iwe hivyo. Sisi kundi la mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhusia tusome dua. Ile kundi la rehma, dua yenyewe ilikuwa inasema Rabbi ufir warham wa anta khairu rahimin. Tunazungumzia nini? Maghfira, wakati ndani ya kundi la rehma. Lakini hii dua iliyosuniwa kusomwa ni Rabbi ufir warham wa anta khairur rahimin. Kundi hili tulokuwepo, Mtume ametufundisha tuseme astaghfirullah rabbi min kulli dhambi wa atubu ilayhi. Kundi la mwisho tutalokuja na mpaka Lailatul Qadri yenyewe, Mtume ametuambia tuseme Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ukizichukua zote tatu hizi alafu ukaangalia, kwa nini mimi siombi janna? Kwa nini siombi kitu chengine? Kumbe natija ya kufunga hii swaumu mpaka kufikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anaapa, anaitikia amin, yule ambaye atakayeidiriki Ramadhani na asisamehewe. Sio asipate pepo, tufahamiane vizuri, asisamehewe. Kwa sababu tunasema msamaha wa Mwenyezi Mungu ndio jambo kubwa sana, na ndio maana maiti anapoondoka duniani hatumuombei Allahumma ij'alhu baitan fil janna. Uwe shehe, uwe alim, uwe ulama, kadri utavyokuwa, lazima umwambie Allahumma ighfir lahu warhamhu.
Si unajua dua nyingi wewe nini na nini na nini, umesoma sana, lakini Mtume ametufundisha katika dua bora basi ya kusoma Allahumma ighfir laha warhamha au Allahumma ighfir lahu warhamha. Ndo tunamsindikiza hivyo maiti wetu, awe alim awe si alim, awe mtoto awe vyovyote atavyokuwa, kwa sababu ndio tijara, kwa sababu ndio natija, ndio kitu kikubwa Allah ametuumba nacho na ametujalia sisi binadamu na Waislamu. Na ndio maana katika aya ukisoma kwa mfano katika suratu Al-Imran aya ya 133, Mwenyezi Mungu anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Nini? Kimbilieni maghfira, sio chengine chochote. Baadaye anataja wal janna. Kwanza nini? Kimbilieni katika kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Kwa nini nayasema haya? Nayasema haya kwa sababu ya mkusanyiko huu, kwa sababu ya kundi tuliokuwepo, kwa sababu ya siku tulizokuwa nazo. Mwenyezi Mungu anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatun arduha ka ardhis sama. Kwa hivyo sawa, tunaitaka pepo, lakini hatuwezi kuipata pepo bila kupata maghfira ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukija tena katika Suratul Hadid aya ya 21, Mwenyezi Mungu anasema sabiku ila maghfiratin min rabbikum wa jannatun arduha. Tena tembeeni nyinyi, kimbilieni katika nini? Maghfira wa jannat. Kwa hivyo janna, pepo ambayo ni kubwa, ambayo sote tunaitaka, imetajwa mara ya pili. Is a second in mentioning, yani mara ya pili. Kwanza kimbilieni maghfira. Kwa hivyo ndo tunasema Ramadhani imeanza na kundi la rehma na siku 10 za maghfira na mwisho wake ni Ramadhan biashrin afwan, na hii mwisho wa Ramadhani ni kusamehewa. Sasa hivi katika kujua uzito wa jambo hili, sote tunasoma sana nani, nafikiri suratu Yasin ndo maarufu sana, nitaanza na hiyo. Mwenyezi Mungu anasema katika aya ya 11, nini kitu cha kwanza ambacho atachopewa mu'min siku ya Janna? Anatuambia innama tundhiru man ittaba'a dhikr wa khashiya arrahmana bilghaib fabashshiruhum bimaghfiratin wa ajrin karim. Wewe mtume anaambiwa unamuonya yule ambaye anafata uongofu katika mambo ambayo nakuahidi kuhusu huyu mtu, basi mbashiria atapata maghfira, alafu nini? Wa ajrin karim, yani atapata maghfira wa ajrin karim, na ujira wa kukirimiwa. Yani hapa sasa ndio uko peponi, utakirimiwa katika kuingia kwako. Lakini cha kwanza, kwa sababu wewe ni katika mtu mwema, umefanya mema, basi utapata maghfira, alafu ndo utapata kukirimiwa. Na Suratul Mulk as well, Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib lahum maghfira wa ajrun kabir. Hizi ni ladha na utamu wa Qur'an. Ajrun karim, ajrun kabir, kwa sababu Suratul Mulk inaishia na rere. Wa huwa ghafur alam yatikum nadhir. Yani hii ndio utamu wa Qur'an, na huu haupati halwatul Qur'an, haupati mtu ambaye katika utamu wa Qur'an isipokuwa msomaji wa Qur'an. Utamu wa Qur'an ndio umetufanya sisi tangia tunasoma Suratul Fatiha, tangia tuko watoto mpaka wakubwa, hatujawahi kusema leo napumzika kusoma Suratul Fatiha katika swala. Kama vile wanasema hili gazeti nishalisoma mara moja, hata mara ya pili hutaki kulisoma. Haiji hivyo kwenye kusoma kul huwallahu, haiji hivyo ukasema kul a'udhu birabbil falaq nishaizoea. Hapana, hadha alquran min rabbuna arrahman, yani hii ni Qur'an ambayo imetushushia Mola wetu. Kalamullah ni katika maneno ya Allah, hayachoshi kuyasikiliza, hayachoshi kuyasikia, hayachoshi, yani kadri utavyosikia yanazidi na yanazidi katika kukuongezea imani. Kwa hivyo Tunasema hayo ni kujikumbusha sisi sote kwamba binadamu, kullu ibni adam khata'u wa khairul khata'un at-tawwabun, sote sisi ni wenye kukosea, shita am abait, ukitaka usitake, sisi sote ni wakosefu. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kad ghafara Allahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara, yani amesamehewa dhambi zake zote zilizopita na zilizokuwa hazijaja. Kana yastaghfirullah fi yaumi akthara min 70 marra wa fi riwaya 100 marra. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam katika viumbe bora, katika sisi tunamswalia na kila kitu kwa ubora wake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam na daraja yao ambayo ameipa Mtume huyu anasema mwenyewe, nimeenda lamma dahaltu aljanna, nimeingia janna, faraaitu fi ardatai aljanna maktuba thalatha asturi bidhahabi, nimeona mistari matatu imeandikwa katika kwa dhahabu. As-satru al-awwal, mstari wa kwanza kwamba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wasatru thani ma qaddamna wajadna wama halafna hasirna wama ma qaddamna wajadna wama halafna hasirna. Wasatru thalith ummatun mudhniba wa rabbu ghafur. Mtume huyu anasema katika miraji alipoenda janna akaona, ni sasa niseme mimi nilivyokuja hapa Laureate nikaona bango kubwa sana limeandikwa Laureate International School. Sasa Mtume anasema alipoingia janna akaona kumeandikwa mistari mitatu kwa dhahabu. Mstari wa kwanza kwamba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mstari wa pili, tulichokitanguliza tumekikuta, makadamna wajadna wa mahalafna hasirna, tulichokiacha tumeingia nacho hasara. Na mstari wa tatu, ummatan mudhniba wa rabbu ghafur, kwamba binadamu wote ni wenye kufanya dhambi na wewe na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe. Kwa hivyo katika kitu ambacho sisi tutajuta tutapofika peponi kwamba kumbe Mwenyezi Mungu alishakadiria kwamba sisi tufanye madhambi na yeye tusamehe, na ndio maana akaifanya tijara ya kufunga na mambo mengine ambayo tunafanya sisi ni kusamehewa dhambi zetu. Huyu ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye kasamehewa dhambi zake zote, lakini still akawa sababu yake yeye anafanya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira. Mpaka Bi Aisha anakuja anamwambia, anamuona anavimba miguu na nini na kadi Mwenyezi Mungu, afala akun abdan shakura, anamwambia basi mimi nisishukuru kwa hilo. Wewe unajiona shekhe alim min alulama, umesoma sana. Wallahi law ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalila wa la bakaitum kathira. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi naona msivyoviona, nasikia msivyovisikia. Mbingu inakaribia kupasuka, kutikisika na haki kutikisika kwake. Anasema ndani yake hakuna sehemu ambayo unaweza hata ukaweka vidole hivi isipokuwa kuna malaika wamesujudu. Malaika wamesujudu. Na kwa nini nasema hivi? Kwa sababu na reference na sisi tunaposwali. Tunaposwali baina sijdatain, katika dua ambayo imesuniwa kusoma na kusema nini? Rabbi ghfirli, Rabbi ghfirli. Sasa wengi wetu hatujiulizi kwa nini tunasema Rabbi ghfirli wakati wewe ushasujudu. Umetoka kwenye sijda alafu unasema Rabbi ghfirli, kwa nini? Kwa sababu hivi unajiona umesujudu kwa kusujudu dakika 2 sijui au sekunde au dakika 3 mfano kwenye kiamu, au umekaa dakika 10 au dakika 15 hujasujudu. Na ndio maana unatakiwa useme Rabbi ghfirli. Hatujamtendea haki Allah haki ya kumsujudia. Rabbi ghfirli, Rabbi ighfirli, kwa sababu mimi nimesujudu hivi kweli, nimemsujudia Allah haki ya kuwa Allah alivyo, na mimi nimesujudu kwa hali hii. Naambia Rabbi ighfirli. Hakuna dua nyingine isipokuwa dua zilizopokea Rabbi ighfirli warhamni ni kuongeza, lakini dua ambayo masnun na iliyopokelewa Rabbi ighfirli. Ukiwa wewe alimu utaongeza katika dua zako, lakini dua inayotakiwa kusoma Rabbi ighfirli. Na same thing tunapomaliza kuswali, Allah Mtume ametaka tuseme astaghfirullah mara tatu, Allahumma anta salam. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile kitendo chako cha dakika 5, 10, 20 kuswali bado hujaswali. Hii ndo istighfar ambayo Mwenyezi Mungu ametutaka sisi tuifanye, na ndo tunakuta nayo. Mwenyezi Mungu anatuambia katika suratu Fussilat, fa in istakbaru falladhina inda rabbik yasjuduna lahu billayli wan-nahar wa hum la yasamun. Katika suratu Fussilat aya 38, nyinyi mkijiona ndo makabiri, mkafanya ikbar, mkafanya kibri kwamba nyinyi kwamba eti hamswali, eti hamsujudu, Mwenyezi Mungu anasema yeye anao, hawachoki lailan wa nahara. Sio sisi katika kufanya tunavyovifanya. Na aya nyingi zimekuja na katika hizo, na sitaki kuchukua muda katika haya. Kwa hivyo tumalizie kwa kusema kwamba mambo mengi yametokea hapa na yamefanyika hapa. Hizi zilikuwa na saa zangu kwa sote jamii. Mimi binafsi naongea, watoto wetu nafahamu wanao wanauelewa, wazazi wetu ambao wamehudhuria, na sote ambao tumeshiriki katika jambo hili la heri. Na saa zangu kwa wazazi hususan, nawapongeza kwa juhudi ambazo mnazichukua katika kufanya watoto wetu kukua katika maadili. Hili ni jambo la wajibu wetu na tunatakiwa kulifanya, na walimu ni katika wasaidizi, bali furaha zetu sote ni kuona watoto wetu wamekaa pale wanasoma vizuri. Unafurahi moyo wako hapa duniani na kesho akhera, kwa sababu hutoacha kitu chema ndani yako zaidi ya kuacha mtoto mwema. Sio mtoto mwema yaduula, atakayekuwa na kuombea dua, na hutoweza kumpata mtoto huyu kama hujamuingiza katika maadili na mambo mema kama haya hali ya kuwa yuko mdogo. Mimi binafsi wakati niko mdogo sikupata umri mzuri wa kufanya hifzi na mambo kama haya, na utaka sasa hivi, lakini muda umekwenda. Kwa hivyo sisi ambao wazazi tuko nao watoto wetu wadogo kama hawa, tujitahidi sana, kwa sababu ni umri golden ages, yani ni katika very wonderful, sijui nisemeje, memory yao nzuri, faraha yao nzuri. Sisi hivi unajikuta mimi nina mataasisi sijui zaidi ya ngapi, yani hata usiku sipate usingizi, nifanye cha hichi cha hichi cha hichi, na lala pengine masaa matatu manne, yani hivyo. Cha kazini kinanisubiri, cha taasisi kinanisubiri, cha dini kinanisubiri, muda sina, natamani angalau nihifadhi Qur'ani kidogo, sipati. Sasa wanasema al-ilm fi sihari kannaksh fi ljabali wal-ilm fi lkibari kannakshi fi lbahri. Elimu ambayo ataipata mtoto akiwa yuko hali ya kuwa umri mdogo, basi ni sawa sana nakshi zilizoandika kwenye jabali, na ilmu ambayo ataipata mtoto akiwa katika hali ya utu uzima ni sawa sana nakshi zilizoandikwa kwenye bahari, zitafutika mara muda mfupi sana. Ndo sisi tunakuta wazazi na watu ambao katika my age wanaona ndo tabu ambazo tunazipata katika hali kama hiyo. Kwa hivyo niwashukuru sote ambao tumeshiriki leo, na inshallah na mimi nashukuru kwa nafasi mlionipa, sio kwa heshima ya kuwa mgeni rasmi, kwa nafasi ya kuja kuongea na ndugu zangu, na nawashukuru nyote ambao katika mlioandaa, na inshallah Mungu ajalie iwe sababu ya sisi kufuzu kupata maghfira ambayo tunaitaka na kukabaliwa hizi katika Ramadhani zetu inshallah, na watoto wetu wakue wafaulu dunia wal akhira, na ndo katika ambacho katika haya tuna katika malengo ambayo tunayatengeza. Na ndugu zangu, mjitahidi sana katika kusoma, someni skuli na someni chuoni. Najua mkitoka skuli mnaenda chuoni, yote someni.
Mtakuja kufurahia sana mkifika huko mbeleni. Mtakuja kuona kwamba mmetumia time yenu nzuri na mtapata kufanya mambo mengine. Na inshallah nawatakia nyote Ramadhan makbul, na fa in kana sawaban fa min Allah wa in kana haqqan fa minni wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhu minhu bariyan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.